Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tumzungumzia sahaba anaitwa Thumama bin Uthal. Thumama bin Uthal kabla ya kusilimu kwake ilikuwa ni watu ambao walimsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawasumbua sana masahaba radhiyallahu anhum. Thumama bin Uthal ilikuwa ni sayyidu min saadati Bani Hanifa, ilikuwa ni bwana katika mabwana wa kabila la Bani Hanifa, na alikuwa ni mfalme wa Al-Yamama. Al-Yamama ni kule baadaye alipotoka yule Musailamatul Kadhab. Huyo Thumama bin Uthal alipekewa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 6 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofika mwaka wa 6 Hijiria alitaka kueneza Uislamu nje ya Makka na Madina. Akawapekea wafalme tofauti tofauti barua, takriban barua 8 zilienea. Moja katika barua zilizopelekwa alipelekewa yeye huyo Thumama bin Uthal. Alipopelekewa barua na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakusikiza ile dawa ya Mtume, bali ndiyo akaanza uadui kwa kumfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikawa akiwaona maswahaba njiani kwenye misafara, basi akiwaua, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, yoyote atakayemuona Thumama bin Uthal basi ammalize, amuue, kwa sababu alikuwa ni teso kwa Waislamu. Waislamu wengi waliuliwa na yeye huyu Thumama bin Uthal. Basi masahaba radhiallahu anhum baada ya kuona kuwa matukio ya mauaji yamekuwa mingi sana pambizoni ya Maka, pambizoni ya Madina, basi wakawa huweka doria. Masahaba huzunguka nde nde ya moyo wa Madina. Na huku Thumama bin Uthal ilikuwa ametoka katika moyo wake wa Al-Yamama akiwa na nia ya kwenda Maka kufanya umra, lakini umra ya kijahilia. Walikuwa wakifanya umra lakini wakifanya namna wanavyotaka wao. Basi alipotembea huyo Thumama, mara Waislamu wale walikuwa wameweka doria wakamshika. Walipomshika akapambana na wao, lakini Waislamu wakamshinda nguvu, wakamshika wakampeka Madina kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia msikitini akamuona Thumama, akawaambia masahaba, atadruna man akhadhtum, nyinyi mamjua huyo mliyemchukua, yani mliyemshika? Masahaba akamwambia, la ya Rasulullah, hatumuyui. Akamwambia, hadha Thumama bin Uthal al-Hanafi fa ahsinu asarahu, huyu ni Thumama huyu bin Uthal al-Hanafi, kwa hivyo mwangalieni uzuri, yani mshikeni uzuri kama mateka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wampelekee chakula, kisha na waende wakamkamue ngamia wake maziwa wamnywishe huyu Thumama bin Uthal. Baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamkurubia akamwambia, ma indaka ya Thumama, una jambo gani wewe Thumama? Thumama akamwambia, indi ya Muhammad khair, kwangu mimi Muhammad, ni kwangu mimi Muhammad khairi. Fa in taqtul taqtul dha damin, ukiniua basi itakuwa umeua mtu mwenye damu, yani mtu ambaye ana damu nyingi sana amezitawanya. Wa in tun'im tun'im ala shakir, na ukinipa neema, ukininemesha, basi itakuwa umempa neema mtu anayejua kushukuru. Wa in kunta turidu almala, na ikiwa taka mali kwangu mimi, fasal tu'ta minhu ma shi'ta, basi niombe na utapawa kile unachotaka. Yani kwa maana kwa ukiniua basi itakuwa umeua mtu mwenye damu, na ukiniata huru basi itakuwa umemwata huru mtu ambaye anajua kushukuru, na ukitaka mali basi omba unachokitaka, mimi nitakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Baada ya siku mbili akarudi tena kwake, akamwambia, haya Thumama, ma indaka ya Thumama, una jambo gani ya Thumama? Thumama akamjibu maneno yale yale aliyomwambia mwanzo. Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Siku ya tatu akarudi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, he, una habari gani yeo Thumama? Thumama akamjibu yale yale mambo alomjibu mara ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, atliqu Thumama, muateni huru huyo Thumama aende zake. Thumama alipoona hali hii akaondoka akaenda kujitahirisha nje ya Madina, kisha akarudi tena akamwambia, ya Rasulullah. Sasa si Muhammad tena, sasa ni ya Rasulullah, mimi nimekuja kupiga shahada, nimekuja kusilimu. Akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mbona kusilimu pale pale? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni mtu nina cheo, nina mali, watu wanisikiza. Lau kama ningesilimu wakati mimi ni mateka, basi watu wangenena kuwa nimesilimu kwa kuhofia, nimesilimu baada nimeshikwa, sina tena nguvu. Lakini sasa niko huru, bado na mali yangu, bado na heshima yangu, basi sasa ndio nasilimu nikiwa huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi. Kisha Thumama akamwambia, ya Muhammad, ya Rasulullah, wallahi ma kana ala dhahri al-ardi wajhun abghadhu ilayya min wajhik waqad asbaha wajhuka ahabba alwujuh kulliha ilayya. Ewe Muhammad Rasulullah, ilikuwa hakuna uso ambao nautukia sana mimi juu ya huno ardhi, juu ya hii ardhi kama uso wako, lakini sasa hakuna uso ambao naupenda zaidi kuliko uso wako. Kisha akaendelea kumwambia tena, hakuna dini ambayo nimeitukia kama dini ya Uislamu, lakini sasa hakuna dini ambayo naipenda kuliko dini ya Uislamu. Na hakuna ardhi, hakuna mji ambayo ilikuwa nautukia zaidi kuliko huu mji wa Madina, lakini sasa naupenda sana huu mji wa Madina. Kisha akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeua masahaba wengi sana, nimeua Waislamu wengi sana, je, nifanye nini ili nitoke kwenye dhima hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa innal islama yajubu ma qablahu, hakika ya Uislamu hufuta yale yaliyofanyika kabla ya mtu kusilimu. Kisha Thumama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kabla siyashikwa alikuwa nina nia kwenda kufanya umra, sasa nipe ruhusa nende Maka nikafanya umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sawa, nenda, lakini fanya umra kisawasawa inavyotakikana kwenye Uislamu. Akamwambia, basi nifundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha. Thumama radhiallahu anhu alipofika Maka akaanza kuingia huku akinena, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Makureisha akaanza kushangaa, Thumama mbona sasa aita maneno ya Kiislamu wakati twamuiwa huyu ni mwendani wetu? Mmoja wao katika vijana Quraish kawa uko tayari ashatoa mkuki ataka kumrushia Thumama, lakini akaziiwa, akamwambia, he, huyo ni Thumama bin Uthal, mfalme wa Al-Yamama, ukimuua hapa utatuletea balaa kubwa sana, watakuja watu wengi sana kupambana na sisi. Makureshi akamwambia, Thumama, mbona sasa umeingia kwenye dini ambayo hatuielewi, umeata dini ya mababu zako? Thumama akamwambia, hii ndiyo dini ya haki. Basi Thumama kwa kuwa yeye ni mtu mkubwa, ni mfalme, basi watu wengi sana wakasilimu kwa sababu ya kusilimu yeye. Ndio akaishi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, akatokea yule Musailamatul Kadhab katika mji wake wa Al-Yamama. Huyu Thumama akapambana naye, akamwambia huku akisimama mbele yake na kuambia watu, iyyakum wa hadha al-amra al-mudhlima alladhi la nura fihi, na watahadharisha nyinyi na hili jambo ambalo limezuka, ambalo jambo lenyewe halina hata nuru, kaeni mbali na yeye huyu. Kisha kanena, ya bani Hanifata innahu la yajtami'u nabiyani fi waqtin wahidin wa inna Muhammadan rasulullah la nabiyya ba'dahu wa la nabiyya yushraku ma'ahu. Kwambia hakuna nabii ambaye shirikiana na mwendani wake wakati mmoja. Basi na Muhammad mujue hakuna nabii baada yake yeye, na hakuna nabii ambaye ameshirikiana na Muhammad. Yani kumaanisha kuwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Hakutumilizwa na nabii mwingine wa pili, ametumilizwa peke yake, na wala hakushirikiana na nabii mwingine yoyote, na wala hakuna nabii ambaye atakuja baada yake. Sababu huyo Musailamatul Kadhab alikuwa akinena kuwa mimi ni nabii baada ya mtumi. Basi watu wakimwambia hakuna mtumi baada ya Muhammad, baada ya Muhammad hakuna tena mtumi. Akiwaambia la, mimi sikuya baada yake, mimi wakati yeye ni mtumi na mimi pia alikuwa ni mtumi, tukiteremshwa wahi sote wawili. Watu wakimwambia la, haiwezekani jambo kama hilo. Ndio huyo Thumama radhiallahu anhu akawaambia watu, Muhammad hakuteremshwa na nabii mwingine, alikuwa ni peke yake na wala hakuna nabii baada yake. Basi Thumama radhiallahu anhu akawa naye uko mstari wa mbele katika kupambana na wale watu walioritadi wakiongozwa na huyu Musailamatul Kadhab mpaka wakaweza kumuua Musailamatul Kadhab. Jasallahu Thumama.